Wakazi wa Kange Uzunguni katikati ya halmashauri ya jiji la Tanga wameanzisha takriban mitaa 24 na kuipa majina mbalimbali maarufu, jambo ambalo limekuwa ni kivutio kwa watu ndani na nje ya mkoa wa Tanga. Wenyeji wa eneo hilo la Kange Uzunguni yenye zaidi ya kaya 120 wamesema wanachohitaji kwa sasa ni mitaa hiyo walioianzisha irasimishwe na kutambuliwa kisheria, jambo ambalo limeungwa mkono na mstahiki meya wa jiji hilo.
Hapa niko katika eneo la Uzunguni, mtaa wa Mwenge. Eneo ambalo wananchi wamelipangilia wao wenyewe. Katika eneo hili la Kange Uzunguni kuna mitaa mbalimbali ambayo imepewa majina kama nilivyosema hapo mwanzo. Hili ni eneo la Mwenge na nitazungumza na wananchi ambao wanaishi katika eneo hili waniambie ni kitu gani kimewasukuma kuanza kupangilia mitaa kama ambavyo wamefanya katika eneo hili.
Wakati tunaanza haya makazi kulikuwa na watu wachache na tulikuwa kama msitu msitu kidogo. Baadaye tukaongezeka, lakini tulikuwa hatujuani. Baada ya kufahamiana na kukaa kwenye vikao, tukatafuta changamoto au mambo gani tuyafanye ili tuweze kuishi kiubora na sio bora kuishi. Tukaona barabara ni tatizo, maana kulikuwa hakuna barabara kabisa, ilikuwa ni msitu. Basi tukafanikiwa kupata kusanyiko la fedha kidogo, tukaamua kupasua barabara na tumeweza kutengeneza hizi barabara kama zinavyoonekana.
Tulikubaliana tuweke majina ambayo tunaweza tukawaenzi wapigania uhuru, wana maendeleo, pamoja na majina mbalimbali ambayo yanaweza ya vivutio mbalimbali. Ndio mengi ambayo tuliweza kuyatumia katika hii mitaa yetu.
Umoja wa wananchi wa eneo la Kange Uzunguni unaendeshwa kwa katiba, ambapo kwa mwezi kila mwanachama anatakiwa kuchangia shilingi 10,000.
Shughuli zote ambazo zinahusiana na masuala ya maendeleo limekitwa ndani ya katiba na ndio lengo kuu, na lengo la pili ni kusaidiana katika matatizo mbalimbali ya kijamii.
Kiu cha wakazi wa Kange Uzunguni kwa sasa ni kuona mitaa yao inarasimishwa ili iweze kutambulika kisheria na hatimaye kupatiwa huduma muhimu za kijamii, ambapo mstahiki meya wa halmashauri ya jiji hilo Mustafa Selebosi ameahidi kulifanyia kazi.
Tunaomba kutoka serikali zahanati kwa ajili ya shughuli zetu za matibabu ya jamii yetu. Pili, shule. Tatu, juhudi zetu ya mambo ya matengenezo ya barabara ziboreshwe zaidi hata kufikia kiwango cha lami.
Moja, nimewaahidi sasa waandike rasmi katika halmashauri ya jiji la Tanga, wakiniandikia mimi au kumwandikia mkurugenzi swala la maombi ya kutambua mitaa yao ambao wameipa majina, na mitaa ile itapita katika vikao halali vya halmashauri, itatambuliwa na itasajiliwa kisheria.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.